Kama unakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa kuna vitabu ambavyo vinasambaa mtandaoni vinaonyesha kuna mambo ambayo watoto wanafundishwa shule. Sasa haikujulikana moja kwa moja hivyo vitabu vinatumiwa kwenye shule zipi, lakini nafikiri watu walikuwa wanasema hizi itakuwa ni shule za international sana, kwa sababu ilikuwa ni vitabu ambavyo ni vya lugha ya Kiingereza, alafu pia vilikuwa vina, unajua kuna wale transgender, kuna lesbian, kuna gay. Sasa tushazoea zile letters, kwa mfano T, kwa mfano L, kwa mfano A, A for an apple, unajua zile. So yeah, kwenye vile vitabu inaonyesha T, inaonyesha transgender, L lesbian, G gay. Sasa watu wakawa wanajiuliza, sasa watoto shuleni wanafundishwa vitu kama hivi, uone unawajengea mindset mbaya. Watu wanaona, I mean, watoto wanaona kama hivi vitu ni sawa, yani unampandikiza mtoto hiyo kitu, yani kwamba ni sawa, hawa watu ni sawa. Unaona, jamii ilikuwa ina judge vitu kama hivyo. Sasa kilichotokea leo ni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga marufuku matumizi ya rangi za upinde wa mvua, yani rainbow, rangi ambazo tunajua jamii ya watu hao wa LGBTQ ndo wanazitumia sana kwenye mambo yao. Sasa imepiga marufuku matumizi ya rangi hizi mashuleni, lakini pia kuagiza shule zote kuacha kuagiza vitabu nje ya nchi mpaka vitakapothibitishwa kuingia na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Marufuku hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu Mheshimiwa Lela Muhamed Mussa, ambapo imeambatana na kubainishwa kwa shule ya msingi ya Seed of Life iliyokuwa ikidaiwa kuhusika na vitendo vinavyokiuka maadili kuwa sio kweli na haihusiki na kitendo au vitendo hivyo kulingana na uchunguzi uliofanywa. Kwa hivyo kama uko Zanzibar, jihadhari sana usije ukavaa nguo sijui zina rainbow, sijui umebeba kitabu sijui kina rainbow, sijui umebeba ndala zako zina rangi hizo. Hapana, jitahidi sana kwa sababu marufuku imetolewa hapa mashuleni, haitakiwi kutumia hizo rangi kwa mashuleni kule Zanzibar. So yeah, make sure unaipata hii habari na unamfikishia ndugu yako ili izidi kusambaa. Ndugu yangu, Rick Media tunadhaminiwa na Webline Computer ambao wao ni wauzaji wa computer, laptops pamoja na accessories zote, ambapo kama utahitaji wacheki Instagram, wanapatikana kama Webline Computer. So make sure unawacheki huko ili wakupe kile kilicho bora uweze kuenjoy maisha yako na kile kilicho bora kutoka kwao. Mimi ni Sarafina Jerry, yes, na hii ni Rick Media. Bye bye.